Mawe na kuonyesha kuwa pia mtampiga mawe na kuonyesha kuwa pia mtampiga mawe na kuonyesha kuwa pia mtampiga mawe na
Na umejua
information. Tuombe Mungu atujalie mwisho mwema wenye kumpendeza. Twende nalo. Mwanamke mmoja aitwaye Cindy Baby aka malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, mashavu kubwa, mlokole mwenye
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ni mambo akawa ni mabaya, mambo akawa ni magumu. Hakuna mwanaume ambaye analia TikTok chini ya maji kama kijana wetu Collo. Collo analia mpaka analia tena, kwa sababu kuna mengi inasemekana akija kuyaongea hapa mtandaoni, pia mtampiga mawe na kuonyesha kuwa pia mtampiga mawe na kuonyesha kuwa pia mtampiga mawe na kuonyesha kuwa pia mtampiga mawe na
Na umejua
information. Tuombe Mungu atujalie mwisho mwema wenye kumpendeza. Twende nalo. Kuaminika, tunaenda next ya mwecheche ya Bosskhan. Mwanamke mmoja aitwaye Cindy Baby aka malaya wa kizamani, mlokole wa sasa, mashavu kubwa, mlokole mwenye alikuwa biashara akililia pesa ambayo amepewa. Haikuishia hapo. Ghafla bin vu, mambo yalikuwa ni mengi, vinywaji vilikuwa ni vingi, watu wakanywa wakalewa. Baada ya kulewa, jirani, naomba sogea kiti cha mbele ujue mwecheche ya Bosskhan namna kulivyoenda. Baada ya hapo, majirani, mambo yalikuwa ni mwecheche ya BK, mambo yalikuwa ni tofauti, mambo yalikuwa paraga, yani paraga paraga, yani kiujumla ilikuwa ni malize ni kuue, too much information. Ndipo Cindy alipoletewa mwanaume mmoja. Huyo mwanaume mmoja, majirani, alikuwa ni mlemavu mwenye mguu mmoja, utafikiri ndugu wa marehemu, akitembea za namna hii. Ndipo ni rafiki huyo ni za namna hii unavyoniona, akirukaruka mguu pande mguu sawa. Majirani, too much information. Tukajiuliza, nikajiuliza na jicho langu la kuona mbali kama prophet, mwanaume huyu na Cindy wapi na wapi? Majirani, Cindy baada ya kulewa pombe zake za ajabu ajabu, akiwa hapo alimdandia ndani ya nyumba hiyo, akamrukia kijana wa watu mlemavu, akaanza kumshika makendere, akayavuruta akayavuruta left right center, kidogo kidogo makendere akasimama, ndipo alipopewa room. Sikiliza kilichotokea. Baada ya Cindy kupewa rumu na huyo mlemavu mmoja, majirani, mambo yalikuwa ni mengi. Rumu ambayo Cindy alikuwa ilikuwa haijafungwa mlango, na huku pembeni kulikuwa na ndugu yake aitwaye Omosh. Cindy alipigwa kitombo cha hali ya juu, mcharazano, tombe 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 tombe, mpaka Cindy na pombe zake jirani, na namna tunavyojua ni malaya wa kizamani, aliamua kuvua chupi na kuichukua kwa mkono na kumtoroka mlemavu, kuchukua chupi yake ambayo ni ya ndani na kuipeleka kwa gari, akafunga mlango, akarudi ndani, huku wale wanawake wengine wakinywa pombe wakijiuliza, ala, ya mambo ni mani ya ajabu, kwani mlemavu ana mboro kiasi gani ambayo inamkimbiza Cindy left right center? Mambo yalikuwa ni mengi. Cindy alipigwa mzigo pa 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 pa, pigwa mzigo, piga mzigo, akatoroka tena, akakimbilia kwa choo, akajifungia kwenye nyumba ya wenyewe. Kidogo kidogo mambo yakawa ni asubuhi, kwamba voice note ilitufikia tukasikiliza kwa umakini, na baadaye Cindy inasemekana alishajua aliyerekodi ni nani. Kwa hiyo jumla linaambia BK hiyo story weka pembeni, but majirani, ndicho kilichotokea hapo hapo. Haijaishia hapo, katika wale wanawake waliopo hapo ni marafiki na huyu aitwaye Omosh.
Omosh ambaye ni ndugu yake ya Cindy ndiye ambaye alienda moja kwa moja kwa hicho kipindi cha huyo aitwaye Rapudo Baby, Rapudo anaitwa nani? Rapudo Baby, Rapudo na anaitwa Prince Indah, kijana mmoja ambaye ni mpenzi wa Cindy kwa sasa, ni mpiga ngoma pale kwa Prince Indah. Tunaelewana jirani? Yes, haraka sana. Mambo ni mengi, masaa ni machache, watu watumie kondomu kwa wakati. Naomba tuingie kwenye mwecheche ya Bosskhan tukisikiliza ngoma kidogo. Too much information. Philip, mmejuaje waambia kumanina zenu kumanyoko? Nimeambia nisimtaje jina. Mlimjuaje? Mlimjuaje? Hebu msiandike majina ya watu, mnaharibu huyo mama, mnaharibu kumanina zenu. Tokeni hapa. Thank you for the gift. Haki watu mnakuambia mnanitoa kwenye mood. Sipendi kuona majina ya watu yakiandikwa, hata mwecheche unaelewa. We focus. Hii inaitwa mwecheche, ni twende nalo. Usiandike majina ya watu, unanitoa kwenye mood haraka. Ah. Ala, unanitoa kwenye hiyo mood. Emweka. Leo ni Zuchu leo. Marehemu Milly ajitokeza na kuwasha moto ambaye si wa kawaida. Marehemu Milly, Mungu amlaze mahala pema peponi, amsamee madhambi yake. Too much information. Majirani, kijana huyo baada ya kupotea kwa muda mrefu amerudi na kutoa onyo akisema kwamba yoyote mwenye biashara ya marehemu mama yake mzazi ajitokeza mapema kabla hajapigwa ngumi ya meno. Atahakikisha amewasambaratisha, atahakikisha kila chochote kilichokuwa cha mama yake mzazi marehemu Milly kinapatikana by force, au la sivyo mtarogwa mpaka kiumani. Taarifa iwaendee wale wote ambao mnajua muliiba mali ya marehemu, mujitokeze kabla kijana huyu hajawafikia. Taarifa kamili inawahusu zaidi.
Sasa nimekuja hapa kuambia aje, Business yenye my mama aliwacha ya kinyozi na saloon hapo mnajua iko wapi na ikujia na vita. Mwenye ulikopeshwa pesa na my mom before I pass hadi akakupiga ukamublock. Nakuja, I'm coming. Na vita. Eh? Tumechukua time, nimechukua time manzee, kichwa imetulia. Tushamaliza kumourn sasa tuna move on, lakini hatu move on hivi. I'm coming. Saizi bana kichwa imeshatulia.
Ha?
But acha niwaambie. Almost one year now. Exactly, yeah. It's been one year. I've been having some issues myself pia. I've been having my own issues. Yeah, mental breakdowns hapa na pale. Sijakuwa nikifikiria straight. Lakini sasa it has been one year manzi. Saizi niko sawa. Now I can deal with things. Eh? What about the house she was selling, please? Sasa ndo nasema it is reaping time.
Ah.
Ni wakati wa kuvuna mavuno.
Ala.
Hmm? Ni wakati wa kuvuna. Let me tell you. Acha niwaambie nyinyi wamama bwana. Put your kids first. Put your goddamn kids first.
Ala.
Eh, umesikia? Always. Mzee, hata kama unajua uko na shida manzee, tumbo inakuuma, unaumwa na kichwa, unaumwa na kinembe, unaumwa na tumbo, yani unaumwa na nywele moja bana. Pia mtoto wako.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani popote mlipo, kwa kile ambacho kinaeleweka. Kijana huyo anaongea, lakini kana kwamba kuna kitu hakipo sawa kwenye maisha yake. But yoyote mwenye mali ya marehemu Milly, jitokeze uweze kulipa vitu vya wenyewe. And mambo hatutaki mambo mabaya yaje kujitokeza. Tafadhali, kijana huyu bado depression inamsumbua nikimtazama na jicho langu la udaktari. Anyway, baada ya mwanamke mmoja aitwaye Rachel Otuoma aka The Client na kuficha mluya wake left right center, taarifa kamili zinasema kwamba mwanaume huyo ambaye anapatikana nchini Uingereza au useme kunaitwa UK, United Kingdom, mwanaume huyo amekuwa akimdekeza msichana wetu Rachel Otuoma, akimpa mapenzi si ya kawaida, akimpa mapenzi mwecheche, akimpa mautamu kwa simu, akimwambia baby baby nakuja, baby nakam. Hapo hapo Rachel akionekana anaumwa mgongo, anaumwa kichwa, akijiuliza itakuwaje.
Akijiuliza itakuwaje kabla hajapata utamu tombe tombe. Majirani, binadamu ni wabaya sana. Ndipo alipojitokeza rafiki yake wa karibu. Rafiki wa karibu ajitokeza na kuscreenshot picha za mwanaume huyo na kuzisambaza kwenye mitandao, huku tukijiuliza itakuwaje. Sijui rafiki ni nani na sitaki kujua ni nani, wacha kuandika majina ya watu kabla hujablokiwa. Majirani, mwanaume huyo alianikwa na mtu wa karibu wa Rachel ambaye pia yeye mwenyewe anamjua. Mwisho wa siku alivyoleta hizo taarifa za mitandao, watu wengi wakamvamia mwanaume huyu. Nasema hivi, Rachel Otuoma, congratulations kwako. As long as wewe mwanaume ni ejigo kama wewe na ana uwezo wa kukulinda. Ejigo si lazima umri huo umeenda. Ejigo ni pale ambapo ni mwanaume wa hadhi yako, mwanaume ambaye una uwezo wa kufanya kitu kwenye maisha yenu na asikuanike. Namna nilivyoona huyo mwanaume hawezi kukuanika mahali, ni mtu ambaye anajiheshimu, ana heshima yake. Lakini wana mitandao ni wakina nani? Wadaku ni kitu gani walichokiongelea kuhusu huyo mwanaume?
Mulamwah guys. Mulamwah guys. Ndio huyo Mulamwah wetu. Ama ni brother ya Captain Samira? Ama ni brother ya Mbalamwezi?
Eh?
Eh? Eh, naleta mpaka screenshot ya Bansi, naleta zote guys.
Eh?
Naleta zote. Lakini huyo guys. Ya, tunaenda polepole mwecheche mwecheche. Hapa alikuwa kwa screen. Haya, ndio huyo guys. Paulina, what are you doing? Ulikuwa unaenda haraka.
Lakini una roho mbaya.
Ya, ndio huyo guys. Lakini Rachel anawezaje valisha mwanaume mzima kama huyu two piece?
Eh, na huyu ni mtu very official.
Alienda tu akamchagulia tu two piece.
Imagine this is a very official guy.
Bwana. Sasa alienda akamchagulia two piece akamvalisha two piece. Anakaa amekomaa, si wa ma two piece, si ndio V8?
Kwani
Yeah, huyu si mtu wa matupisi. Huyu ni mtu very official.
Na shughuli zile two piece za anyway, sijui ni anyway.
Kama alipromote Mary Musyoka. Lakini Pau, tukiendelea na hii tabia, watu wana recycle, wanapata wanaume watatu ina year. Si tuko TikTok tukikanyaga, tutapata watu kweli? Aki hapi hapa kusimamisha hapo.
Na nikuulize Hapa nayo si alikuwa na kamali safi before neno.
Kabisa kabisa. Kwanza ile picha ya Mali Safi amekaa chini kwa ground.
Kwa ile picha, kwa ile picha Mali Safi amekaa chini na akala. Hey, hey.
Akiwa Mbeya.
Alafu unaona maturity ya huyu mwanaume tu hata venye anaonekana Recha ache kule.
Na kwani
Imagine sasa amemfanya hata sahii ametroliwa. Ameanza kujulikana nini nini. Angeleta huyu mwanaume kwa TikTok.
Basi ndo alimtaga akamuita shemeji, si ndio? Basi alimtaga akamuita na nikuulize pale kwa miguu, kwa nini 1 centimeters long?
Pau, wacha nikwambie kutoka leo ukae ukijua mzigo inaendeshananga na height ya miguu. Hiyo ujue kutoka leo, chukua notes.
Oh. Najua nilikuwa naangalia kutoka kwa waist mpaka hapa naona ni kama 1 centimeters long, but anyway, wacha tuendelee because watu wamenituma leo niwafanyie kazi ya Mungu. Na sahii hope guys vile nimeanikwa, hope vile nimeanikwa mumenifollow.
Kazi ya Mungu.
Any publicity it is good publicity.
Kazi ya Mungu.
Hope mumenifollow guys.
Lakini vietu usiwahi sema ati kukuwa mtu mfupi unakuja na bolingo na nei. Kuna ingine nilishikia ndani ya trouser nikaachana nayo V8.
Eti kazi
Ile singetolea nguo.
Unasema ulipeleka nails zako hivi, nails na venye kwa nails nzuri. Ukakuza hivi.
Huyu Bansi akimtaga akimuita Shemko Mshemko. So Bansi pia aliuza Rachel kidogo akimuita shemeji kama shemeji. So unajua kama angemtaga kumuita shemeji hatungejua hata pia. Mabeste zenyu ndio mnaanikananga tu. Eh. So sasa hizo ndo zinaitangwa careless comments.
Baada ya muda mrefu majirani, katika hiyo mwecheche ya Bosskhan, ndipo mwanamke mmoja aitwaye V8 aka 4x4 gari kubwa alipoamua kusema, lakini tunapoendelea kucharaza na kufuatilia maisha wenyewe, tutaolewa lini? Kazi yetu itakuwa ni kukanyaga watu tukiendaga. Hapo hapo Paulina aka Paula ndipo alipoamua kuingia zaidi na kumwambia huyo aitwaye V8, emu acha kidogo, usinitoe kwenye mstari niweze kufanya kazi ya Mungu. Nikijiuliza kazi ya Mungu ni ipi? Ni kazi ipi ya shetani? Kumbe udanye kwa kwenda mbele. Na hapo hapo waendelea kumwingiza Bansi kwenye mwecheche hiyo kwamba yeye ndiye aliamua kuposti au kutag shemeji wa taifa na kudai kwamba lazima kieleweke, lazima nikusifie maisha mengine yakienda. Naomba kupata tangazo ndani ya studio.
Guys, naomba tu mnichangie hata kama ni kuchanga. Eh? Nitoke Kenya niende hata India. Hata nikienda China ni vizuri tu. Hapa Kenya nimechoka. Eh? Kila mwaka napanga mipango na mikakati haifanikiwi. Napanga mipango kila mwaka haifanikiwi. Eh? Ama hapa Kenya ndio jehanamu. Labda tunaishi jehanamu, hatutaenda mahali kwingine. Tunamalizana hapa Kenya. Maisha ni mabaya hapa. Eh? Kila mwaka niko busy. Hmm? Mtu akikuuliza uko busy lakini kila mwaka sifanikiwi. Kwa nini? Mnipeleke India hapa eh. Guys, naomba tu mnichangie.
Mambo taarifa kamili. Sijui nitumie kodi. Wambea na wadaku wanifata inbox na kunieleza mwecheche ya Bosskhan. Majirani, inasemekana kwamba katika WhatsApp group ya watu, inasemekana kwamba kwa WhatsApp group ya hapa na pale, jana usiku walijadili namna wataangusha BK. Bado nazidi go well Marble. Tunaongea mambo ya mwecheche, go well Marble. We toka hapa. Tutafocus na matanga baadaye, niko busy. Wewe umeona hapa kuna mtu kuko matanga? Tutafocus na matanga, maisha yanaendelea. Wewe acha kunitoa kwenye nani? Nipeleke na mtaratara na udanye unavyoenda. Kipindi kinaitwa Mwecheche ya Bosskhan. Majirani, ghafla bin vu, meza yangu ya chai imepokea baadhi ya meseji kwenye group ya watu hapa TikTok wakipanga namna watampelekesha BK mpaka kiweze kueleweka. Hapo hapo majirani, ndipo kwenye grupu hiyo imetengenezwa drama ambayo ya wanaume, mwanaume mmoja na mwanamke ambao waliwahi kuoana na baadaye ni kama kuna kitu hakiko sawa, ikatengeneza kwamba mtafanya kama mnaachana, baadaye tuwagombanishe, lakini sisi ni mchezo wa ndani. Na baada ya hapo kitakachofanyika ni wewe utalalamika na wewe mwanaume utapotea. Ukishapotea, mwisho wa siku hiyo crowd lazima tuirejeshe kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu mambo yanazidi kuharibika, mambo yanaenda tofauti tulivyopanga. Ndivyo kipindi kilivyopangwa, na baadaye wakapanga ili kuleta mambo ambayo yanaofuata. Jirani, wataleta mcheza ngumi mmoja hapo katikati ambaye before aweze kupanda, tutapanga kipindi cha nyinyi kuachana nyinyi wawili, lakini hakuna kuachana, tutakuja tuwapanganishe, maisha mengine yaendelee. Lakini watu Watakuja wengi kuja kuwata K Bosskhan, usinitaje kwa sababu nakuamini, nisije nikaharibia, kwa sababu si unajua ni mtu wangu wa karibu. Tafadhali nistiri ndugu yako, but hawakuwezi, twende nalo jirani. Msafara wa mamba hata kenge wamo. Thank you. Mengi masaa ni machache jirani. Kipindi ni Mwecheche na Bosskhan. Inasemekana kwamba taarifa za kuaminika kabisa, hivi karibuni dada Samiri aka Senge lenye Makende liliweza kumtafuta mrembo huyo aitwaye Hanabenta, na baadaye mwanadada huyu kumbe alisha bloku kijana huyo. Mwisho wa siku dada Samiri Senge lenye Makende liliamua kumvamia Steve Nice aka Mobutu Sese Seko wa Zabanga na kumtukana matusi ya nguoni ili mradi waweze kuachana. But inasemekana kwamba penzi la huyu Mobutu aka Steve Nice na Hanabenta ni kama linahemea mwishoni, ni kama linatikiswa, ni kama Samiri ameingilia kati, ni kama kuna kitu hakiko sawa, kutokana namna kijana huyo aitwaye Mobutu aka nani Steve Nice hatoi pesa kama alivyokuwa anatoa pesa zamani, kutokana na matusi ambayo baby daddy wa Hanabenta anatukana huku upande wa Steve Nice. Tunasema kaende kaende, kifo cha mende. Huku tukiangalia mambo yalikuwa ni mengi, huku tukijiuliza wanaulizana nini na ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi watu wanashindwa kulala, mpaka mambo yanashindwa kuwa bien. Mwecheche ilikuwa namna hii.
Ya kungoja ni maneno.
Kitu imenikimbiza hapa, wacha nikuambie.
Yeah.
Aka kamjinga mimi kasiwahi kuja kwa inbox kakuje kanitusi, ndio nikuje kwa online halafu nikikatusi kanaanza kusema. Juzi kamekuja inbox mimi nimenyamaza.
Nani alikutusi? Nani alikutusi?
Si aka kenye kanachifanya ati ndio kababa sijui kababa sijui kababa kanaenda kule kale mpaka kafunjike mgongo kakwe kanachitoa Amerika kai kamekuja kamenitusi inbox au umeipatana clip za kitambo, alafu ukizipatana unakuja kwa inbox unanitusi kama mjinga.
Auka, angalia, uko na simu ingine hapo? No, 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 no. Auka, tusiongee vitu hatujui. Auka, uko na simu hapo?
Yeah.
Kitu
Au kaangalia hizo clip ni za lini?
Hebu enda hapo TikTok, enda TikTok usearch Steve uone
Tapuru.
Huyu anaenda na search clip za kitambo anakuja inbox kunitusi.
2 days ago Nyako na Joffrey akiongea. Sikiza hiyo rekodi iweke Nyako na Joffrey, Joffrey akiongea na Nyako kwa live 2 days ago.
Wewe mimi chunge, nitaendelea kukutusi na bado.
Ilirekodiwa na nani?
Eka tu Steve Nice, unajua una venye una search inakuletea vitu ati
Oh, okay.
Ati anaenda na una nyinyi na mtu wake huyu kijana anakujanga inbox kunitusi kunitusi.
zimetagiwa, itakuonea hapo. I swear to God. Angalia the reason why huyu nilimwambia inbox, nikamwambia please acha kuniaddress. Alikuwa ananitukana na Nyako 2 days ago, huyu Joffrey. Mimi hata siongeangi stories za hawa watu. Like what the fuck? Anasema ati the reason nilienda Germany ati nilienda Germany the second time kumuona, ati sijui nilikuwa nimemiss nini.
Me no get the time for the hate.
I was not the fucking there to see you and you know the fucking truth. Mimi nilikuwa tulikuwa tunaenda bash ya nani?
Enda udanganye wajinga. Wewe tumekuambia hivi mimi.
I'm not gonna go back and forth kuargue.
Mimi nakuambia wewe shoga mjinga.
Guys, thank you.
I will. Na nitakutusi na hakuna kenye utanifanya.
Nitukane na mimi nilikuaddress na nikakwambia unitusi, it's not gonna bother you anymore.
Nothing. Taka taka mjinga mwenye unaenda Kenya unafungiwa ndani, who are you?
So wacha ni mute, ukimaliza utashuka na nitaendelea.
All. Mute huko takataka hii.
Thank you.
Unajifanyia vitu ati because ya show off. Fuck you. Nachileta Germany hapo unakuja kujifanya. Nikukuta inbox tena ukishani block ni block kabisa. Unakuja unani unblock alafu unanitusi alafu unakuja hapa kwa TikTok kujipendekeza. Setani mjinga ibilisi. Rocco Pilot takataka. Nikukute kabisa na nitaendelea kabisa kukubuli wewe. Mpaka until you unione mimi. Sitaki ujinga zako. Unatakanga nikukuja online nikutache takataka hii. Mi hakuna kenye utawahi nifanya. Nilikuambia mimi sikuti ati ya sijui nini nini. Nitakutusi kabisa. Kwende huko mjinga mara 20.
Geoffrey, tunataka tutengeneze peace hapa tuachane hizi maneno.
Nani sitaka wacha nikwambia uka. Unaenda unanyamaza hivi. Uchalie hujui Kenya amenitusi inbox juzi nikanyamaza.
Takataka hiyo unaandika hapo Peter X. Peter X ni wewe alikutomba ama alikunyonyesha hiyo mboga?
Steve, ulitusi Geoffrey kwa DM yake ama ulimwandikia tu message a stop chenye anafanya?
Let me show you exactly what I wrote.
Okay.
Mimi sina stori za kushinda hapa hivi tukibishana na ujinga. I'm gonna play you.
Kwenda!
Hold on one second.
Kwani unanipeanga nini? Enda upewa kina kwali hao wenyewe wakuja hapo uangalie. Wewe nitakupeleka mpaka ushika adabu. Mimi sinajijua. I know who I am. Mimi hakuna kenye tutabishana na wewe.
Geoffrey, huku Steve akitafuta hiyo kitu. Kuna hapa kila kitu kila siku Steve anatusiwa mara
Mambo yalikuwa ni mengi pale ambapo Kadama aka Kaemeka kutoka Germany, ukipenda mwite Baba Misamba, aliamua kuingilia vita si yake, huku dada Samiri akiendelea kumpiga makofi aitwaye Steve Nice aka Mobutu Sese Seko wa Zabanga.
Matako za manini.
My kid and I'm making you're just a fool.
Hata una kitu. Wewe you
Just a fool.
You are the biggest fool. Hauna pesa wewe.
are the biggest fool at this
Matako
Hauna
planet Earth.
nonsense.
pesa, malaya wewe,
Hata una
Matako ya umbwa wewe
unatukana watu.
Mimi nimekwambia stori zako hata una
hadi My son will never come into
na mimi na
There are better ways, man. Can we just finish this one because it's long overdue. Enough is enough. Like
Mimi sina time ya war auka.
You never replace me takataka wa this boy.
Mimi sina time ya war na huyu.
You can never replace.
Mimi juzi jana jana nimetumia rekodi sikiza.
You can never take over my son's dad.
Simwambia nyama.
Huku mambo yakiwa ni mengi, huku vita zikiendelea, jirani, nafikiri hujaelewa vizuri, lazima utaelewa by force.
I don't have to suck on to her mother for me to be her dad. That's my baby. It belongs to me. That's my DNA. Kama alikuwa anataka kuzaa mtoto angedinyana na Steve Nice wazae mtoto. They have known with Steve Nice a long time ago. Wangedinyana wapate mtoto.
Really?
But that's mine. That baby is mine. It belongs to me. Now I've never denied to provide for my kid. I can never provide when I'm being disrespected. If you disrespect me, I will show you who I am. You are not going to disrespect me and I'm going to suck up to you. So, Okaro, whatever you are saying is very irrelevant and I don't give a fuck about it. But anybody is going to disrespect me, I'm going to walk over them like I've never walked over anybody. Askofu, I get the mic to you.
Akikudisrespect mnyonge, Samir.
Eh, nonsense.
I'm on your side. Hakuna vile mtu atakuibia bibi hapa alafu anajifanya ati amefanya nini.
Eh. Kila mtu akae na mtoto wake, si ako na mtoto wake, si ako na wao mtoto hapa US, aenda ashughulikie mtoto wake.
Mfurute mpaka makende, iko nini?
Ama aende amdinya wasae mtoto. Simple as that. Hmm?
So Captain, I think wenye wako hapo tumesikia story yako. Hauna shida na Steve, uko tu na shida Steve akiclaim yeye ndio buda, si ndio?
Akianza eti mtoto wangu ni wake, that's where I draw the line.
Steve,
Kila mtu akae na mtoto wake bana.
umesikia malalamishi ya Captain? Amesema yeye hana shida na wewe, shida yenye ako nayo ni ukitaka ku replace biology, you know,
It's not possible to replace biology.
which is not possible. So na wewe
It's not. I'm not here to do that. But wacha nikwambie, I'm not here, like I said, mimi nimesema hiki, nimesema hivi na nitarudia. Walidate, they had a kid, wakaachana. Captain sahi ameolewa na ako na bibi, hana hata leave me, remove me out of the picture. Anaweza kuwa na mtu mwingine, not even mimi. Waoane, waishi pamoja na hata tuseme hata Captain na Hana wakuwe wana co-parent, but that kid will have a stepfather the same way mimi I was married and I divorced, tulidivorce na my ex when I was mtoi wangu alikuwa 3 years old. Sahii akona another stepdad, but the only thing I would wish for my kid, like huyo mwenye alioa my ex, is a responsible person, take care of my kid the same way I take care of my kid and love the kid the same way. Mimi sina na shida na huyu history ati sijui ati nini nini, no, mi sina. My problem was
Stop kidogo, tusengenye kidogo. Kuna kitu nimeelewa hapa. Sogeni mbele, tunatumia sauti ya chini. Hamuoni kwamba Sengeli na Makende alijamufoni? Kwa sababu haiwezekani. Wewe, nimegundua kwamba Sengeli na Makende halipendi kumwona huyo msichana akiwa peke yake. Linapenda kumwona akiwa peke yake. Yes. Halipendi kumwona akiwa na mtu pembeni. Ndo kitu nimeelewa.
Niambie why senge lenye makende linamvamia huyu kijana for no reason. Hata huyu kijana sio mzuri na ni shetani, but kwenye hili nalo haja move on. Endelea.
Simu addressingi hii recording anasema icheze. 2 days ago alikuwa anani address kwa platform yake. Every time akiwa na mali safi lazima ni mention, lazima nitukane. Mi hata sijawahi mfungulia live.
Let me say this, Marisafi. Marisafi, oh, si Marisafi.
So just leave me the fuck alone.
Let me say this Askofu.
Wewe ufanye na stori zako, mi sikufanya mkosane na Hana.
Askofu, let me say this. Askofu, let me say this.
You have your own issues and I am not involved.
Whatever you want me to play, alisema akiwa na Geoffrey na Jennifer. Okay? Mimi si mwenda wazimu niamke nianze kudate, nianze kuongea. Oh, ndio nimekuwa examples. Umeisikia nikiamka nianze kutusi Sabrina na mtoto wake na culture? Umesikia nikiamka nianze kutusi?
It's nothing to do with, wacha kumention watu wa kuwa involved.
I'm giving you examples because I have access. I'm giving you access. I have access. I don't have anything to do with my exes. My exes can date.
Auka, hii story wacha ishie hapo. Mimi I'm just gonna say this last word.
My exes can date whoever they want to date, but don't ever try to come here and try to portray yourself to be the dad of my son.
Mimi sina shida na wewe, so leave me alone. Hana nitampenda, nitafanya whatever I want.
That's my son, my brother.
Nyako usikuja kuniambia how I'm gonna show affection to Hana.
Nigga, shut up. That's my son. That's my son.
If I want to,
We can never
Kuonyesha mimi nimesema
umesema ati nisikuja
disagree.
Samira avae gloves akupige
hapa ati
That's my son.
ukimkosea heshima.
We can
huyu hata anaweza nipiga huyu
Achukue bakora akugonge hiyo
disagree and disagree, but
mwenye
mdomo yako unaongea kama
that's my baby.
Si kuna watu ni wanafiki TikTok. Tunasengenya guys, tukiendelea na hii mwecheche. Huyu mburukenge mmoja. Mburukenge naye sana kiherehere sana. Mburukenge si ni rafiki yake Hana? Na kama ni rafiki ya Hana, mbona badala ya support yule mwanaume ambaye anafanya Hana anakula, anasupport upande mwingine? Huu si ni unafiki? Haki mburukenge nyie, ip umelaniwa.
Unajua atakanyagwa makende
My baby is my baby.
Samir is
It does not
atolewe
right.
matter. You are not better than me in any way, shape or form.
Samir chukua bakora, chapa mtu. Iko nini?
Anyway, nimeshuka, bye.
Eh? My baby is my baby.
Kigeugeu.
Kama ana nakudanganya na kuambia eti oh you will be a dad or whatever nonsense.
So Steve, Steve,
Uende mzae mtoto na yeye. That's my baby. Forget about my baby. Go get another baby that you can call yours.
so Samir, Samir, can you guys agree to have truce whenever provided Steve aendelee tu na mapenzi yake bila kuplay
Until then, that's my baby. Mapenzi nataka aendelee nayo na aongeze mapenzi.
Kapuru!
Nataka hata aongeze mapenzi. But hata
Lakini mwanaume akipenda mama mtoto na
Heshima idumu, ni heshima tu.
unaona stepdad, hata akae stepdad
Samira anataka heshima.
ni mwanamke type gani?
mzuri. Mimi hata wacha kuna hata
Heshima tu,
Unataka aje? Hebu nikuulize
recording, wacha nikwambie,
hiyo tu.
Samir, let me ask you a question.
wacha nikwambie Askofu, Askofu, hata kuna recordings yenye niulize.
Samir, wacha nikuulize, sawa? No, hold on, wacha nikuulize. So mimi tuseme sa, like mimi is like literally like mimi na Hena tuna date.
We heshimu baba mtoto. You cannot baba ya mtoto.
Who fucking said about kureplace mimi?
It is so simple.
Nyako uko na watoi na una date wangu watu wengine. Are they being replaced by somebody else?
No, just respect Samir because we are all on this platform. Sawa.
How is it? Mimi simtukanangi, nyana nitusi like how?
Usiende overboard.
How? Tell me how. Please tell me
Ndio hiyo amekwambia
Wacha
how I'm going.
you are claiming you are the dad to the child.
nikwambie Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice, let me tell you this.
I did not simwambia acheze recording.
Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice, Steve Nice. I have no problem with you, with what you do with the mother of my kid. You can do anything you want to do with her. I have no
Ona ubaya wa Mobutu Sese Seko wa Zabanga aka Steve Nice kama ameamua kusema mtoto ni wa kwake, ni wa kwake kwa sababu ana provide as a man. Ah, mani tena huyo sio mani, mani nusu kidogo yeah. As long as ana provide mtoto ni wa kwake. Wewe haupeani hata shilingi, unajitokeza eti oh, mtoto heshima. Kuna huyu mwingine kigeugeu sana, eti heshima. Heshima gani hapa TikTok? Heshima ni manyumbani kwenu, hapa twende nalo ni mwecheche. Thank you very important. Ala, makofi tafadhali. Tukaenda nalo majirani, twende tukiendaga huku tukijiuliza mushkila margea kutaendaje, kwa sababu mambo yamekuwa ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo Kawira afukuzwa kanisani kwa Kanyari. Majirani, amkeni, amkeni, kumekucha. Madam Kawira aka Madam Available aka Honorable ajitokeza na kikundi chake kuelekea huko kanisani kwa Kanyari, huku nyama zikichoma kwa kanisa, kukipigwa mziki wa Bolingo na Ngai kidogo, huku waumini wakicelebrate. Ndipo Kawira alipoingia na wanawake wengine ambao walikuwa ni washirika au washiriki wa kanisa hilo, wakaamua kwenda madhabahuni na kutaka kuomba msamaha, lakini kikao cha kwanza kilifanyika kwa WhatsApp huku wakipigiana. Kanyari akasema kwamba lazima mtajitokeza muje muombe waumini samahani. Majirani, yule mchoma nyama kidogo ampige Kawira msumari wa meno, akamwambia toka kwenye madhabahu, wacha kusogelea nyama, nyinyi mmelaniwa, nyinyi ndio mnamwaibisha Kanyari na kanisa. Na wengine wajitokeza, nyinyi mnalambana vinembe, kanisa imekuwa ni kanisa ambayo haieleweki kama ni disco, mnatuaibisha. Watu walifukuzwa wakitoroshwa kama mbuzi karanga, tukijiuliza itakuwaje, huku akiwepo Manzi wa Meru, Marion na Kawira. But watu wengi wajitokeza wakadai kwamba at least wana uwezo wa kumsamehe Kawira, lakini Marion na mwenzake aitwaye Manzi wa Meru waende wakiendaga, kwa sababu wameharibu sifa ya Bwana. Kanisa la mtukufu Bwana limeharibiwa. Too much information. Pale pale majirani, ndipo Obinna aka Mashavu alipoamua kufungua na kuwaita pale katika interview ya pale pale. Majirani, mchezo ulipangwa kwamba Manzi wa Meru akiingia pale ni mwecheche apigane ngumi left right center, alete vurugu kidogo, kwa sababu mwanamke huyo mmoja aitwaye Marion alikuwa akimnyonya kipochi manyoya, amemtoroka na kuhama kwa upande wa wanaume. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Anaitwa Manzi wa Mombasa. Thank you, very important. Tukijiuliza kutaendaje, hii vita bado inaendelea, vita bado ni mbichi. Twende tukiendaga tukisubiri mapasta. Pasta, una lolote la kuzungumza? Chukua mic.
Mtu anakuja kuniona ati bwana yake halali kwa kitanda yake. Mtu anakuja kuniona ati bwana yake halali kwa kitanda yake. Sasa nikuje nikalale kwa kitanda yako? Hiyo si kitu ya kuja kunionea kule. Kuja kwa makofi hapo upigwe. Wanawake wananyoa, anaweka kalaini hapa. Ndio siku hizi niliwacha kuweka hiyo laini. Hiyo laini nilikuwa naweka 1972 69 hapo. Nilikuwa natengeneza nywele naweka laini hapa. Lakini si ya kunyoa, nageuza tu nywele. 1972 nilikuwa na marasta. Mwanamke amenyoa, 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 amekata hapa. That's a demon.
What? What did you say?
That's a demon.
Jesus! Jesus!
Mwanamke asinyoe nywele zake. Waganga wako na hamwa control.
Jesus.
Devil worshiper wako.
What do you say?
Nyumba zile zinaitwa za Masonic Temple. You never go there. You want to come to me?
Yes.
Sure? Are you okay? Are you okay?
Yes, of course.
Nimepea watu pesa. Kuna watu saizi wanafanya hawking, nimewapatia pesa.
Oh my God.
Nimetoa watu kwa pombe.
What?
Wamewacha kunywa pombe.
Hakuna uongo hiyo. Uongo.
Nimetoa wamama kwa malaya. Nimempatia biashara anaweka. Hiyo hamwezi kuzungumzia.
No. Poverty mbele.
Mimi si na mnioni nikiwaomba pesa mimi.
What?
Sitaki hata milioni 10.
Hey!
Ya nini? Mungu.
Hayo ni maneno ya aitwaye Pasta Ng'ang'a akitueleza zaidi kile ambacho kinaendelea huko kanisani na akiambia wakanisani wengi wakienda wasiweze kunyoa nywele kwa sababu mambo ya mwanamke, uzuri wa mwanamke ni nywele zake za kichwani na sio mavuzi, na huku akiwaeleza kwamba amechoshwa na taarifa mbalimbali za wanawake kwenda kuambia kwamba usiku mabwana zao hawapatii utamu. Amechoshwa na amesema kwamba kama mumeshindwa kupeana mautamu na kuja kumshtakia, basi muwe tayari kupeana na msije tu mkasema tu oh, tunachoshwa tunachoshwa. Peaneni hiyo kitu, maisha mengine yaendelee. Huku tukiendelea kujua Omari ni nani? Huku Cindy Baby anaendelea kusema Omari ni nani anamsumbua. Omari pia ametoa nyimbo huku akimtusi matusi ya nguoni. Cindy, tumia kondom kwa sababu jicho langu la mbali naona ugonjwa.
Mama ya Omari Nasha hana kuma. Mama yake hana kuma. Ati notiyo gi Tesi. Tesi meru no onge nyota kose guogni.
Eh?
Ichak iketa e dhogi in guok.
Mama, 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 mama.
Eh, na mtusi huyo Omari Nash kiparangoto, mwanaume mboro yake inakaa matumbo.
Eh?
Tena mimi ati interview. Aende interview mamake huko. Mimi si klasi yake. Kuma yangu imefanya nime nini? Kwani nini kesho?
Umenu?
Wewe pia ndo panue ya mamako huko.
Ay, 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 ay.
Na trend huko.
Eh?
Punda. Cindy, guys, tutap tufike 200,000 tuanze kugrow. Tuna grow 1 hour.
Hayo ni matusi mbalimbali huku yakiendelea zaidi na zaidi. Tupate tangazo kutoka kwa Githaiga. Githaiga ondani.
BK to the world. Yay! BK to the world. Yeah. Yeah, at least tumepata Mtanzania mwerevu, amewabebea akili, anakula pesa zenu, anawaambia stories za ujinga na mnapiga somersault kwa comment section na mnamdekeza, mnamjengea manyumba. Oh, BK to the world. By the way, wacha nilete music. We celebrate that guy. He's doing so well. You know what? He's the top earner on Kenyan TikTok. BK, welcome to Kenya. Sasa oa tu mmoja wetu. You are doing so well, Mtanzania. Sijui ni Mtanzania ama ni Mkongo ama ni Mburundi, hata sielewi. Wacha nilete music.
Ona Rafumuli Telegram, tukijiuliza kunaendaje, kunashindaje, huku matusi left right center. Naomba haraka sana iwezekanavyo tukipata habari kamili kutoka kwa yule ambaye anatueleza mambo tofauti tofauti. Majirani, majirani, amkeni! Inaitwa Mwecheche na Boscan. We are here to stay, hatuna ubana mtu, maisha mengine yakisonga. Makofi kwangu tafadhali, tukiendaga nipigie makofi tukisonga. Ala, tafadhali makofi eh? Thank you, thank you, thank you my darling sweetheart Bujubuju, popote mlipo, natumai mko salama salmini salmini kabisa. Mwanamke mmoja aitwaye Nyakwar Janeko ajitokeza na kulia kilio cha ndani na kudai kwamba haiwezekani, haiwezekani, lazima kiweze kueleweka. Nyakwari huyo mmoja anajitokeza na kudai kwamba muda wote, saa yoyote ambayo ataaga dunia, watu wawili wakamatwe. Tukajiuliza ni watu gani ambao watakamatwa na kwa kosa gani zaidi. Nyakwar Janeko amesema kwamba anapitia magumu na muda wowote akifa atajikuta ametoka kaburini na kwenda Germany na kumnyonga huyo Madam Tiklip na kumnyonga mpaka arishe mavi asubuhi, amweleze kwa nini alileta habari ambayo ilimharibia maisha yake na biashara yake bila haiendi kama ilivyokuwa imepangwa. Huku tukiendelea na mwecheche zaidi na zaidi na zaidi, aitwaye Hana Benta pia amejitokeza na kuweza kumjibu aliyekuwa mpenzi wake aka Senge lenye makende au Dada Samir na kumwambia awachane na yeye afokasi na maisha, huku Steve Nice aka Kiparangoto au kipenda mwite Mubutu, yeye ndiye mwanaume anayependwa. Tusikilize zaidi.
Sasa mtu akisema clock it, it's Hana. Clock it. Clock it. By the comment section, wacheni niwaambie. I want to tell you guys thank you so much. You stood with my babe. You stood with my babe when that someone who called himself G what Huyo Mkisii alikuja kutusi babe wangu.
Ala.
You guys stood with my babe. Asanteni sana na akome babe wangu. The dad who stepped up must be respected. Period. And clock it. The dad who stepped up must be respected. Yes. Thank you. Thank you. He should be respected.
Huyu ni nini?
He's there financially, emotionally and
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.